Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika kipindi chetu maalum kabisa ambacho tumeanza safari moja jana usiku, kama ambavyo kwa wale ambao tufuatilia live kabisa kupitia TikTok watakuwa wanafahamu nini ambacho jana tumekuwa tukikizungumza hapa, na kikubwa na cha msingi ni kukaribia karibu na TV yako ili upate madini ya kutosha kabisa. Utaratibu ni ule ule kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia TikTok live, unaweza kuendelea kubaki nasi na kuungana nasi. Kwa wale ambao wako mbali, unaweza pia ukajaribu ku tap tap ili iwe rahisi zaidi, lakini pia ukamwalika mtu mwingine kujiunga na sisi kupitia kipindi hiki maalum kabisa ambacho kina darasa kubwa kabisa, mafunzo kubwa kabisa. Tumekuwa tukifanya hivyo siku zote pale ambapo tunapata nafasi ya kuungana nawe kupitia chaneli yako ya Islaah Islamic TV. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, lengo kubwa tu la kujifunza pia, lakini pia unaweza kutumia kisa hiki au elimu hii inayokwenda kutolewa kwa ajili ya kuiangalia maisha ya leo na kesho ya watoto wetu, familia zetu, kama ambavyo kawaida tumekuwa tukifanya. Na tumeungana pia na Alhaji Dr. Sulle hapa, atakuwepo hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja kwenye hiki ambacho kinakwenda kujiri. Ni kukumbushe tu kwa wewe mtazamaji wetu unayetazama live kabisa kupitia TikTok, endelea ku tap tap kama ilivyo kawaida, lakini pia share ili watu wengi zaidi wapate fursa ya kuweza kujumuika na sisi hapa na kupata elimu hii. Usiwe mbaili kwa maana ya ukawa binafsi ukajipatia elimu peke yako, lakini vizuri zaidi wakipata watu wengi elimu hii ikawafikia kwa wakati mmoja, inaweza ikawa nzuri zaidi. Tayari hapa niko na Sheikh Muhammad Omar Al-Alawi ambaye hakika yeye atatupitisha kwenye kisa hiki, lakini pia nimeungana na Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation, lakini pia ni mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya usiku huu na nafasi iko wazi. Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tumekutana tena. Wanasema Waswahili, ahadi ni deni. Sisi tunakwenda kulilipa baada ya jana kusema kwamba tutakuwepo tena hapa siku ya leo. Karibuni. Karibu.
Karibu Sheikh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahm ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'd.
Naam, taban.
Doktor pamoja na ayuha almustami'una alkiram ainama kuntum, daktari hapa pamoja na wasikilizaji wetu popote mlipo, sawaan fi Tanzania, mkiwa sawa katika nchi yetu ya Tanzania au Sharqi Afrika au mkiwa katika Afrika ya Mashariki, marhaban bikum, karibuni na mkaribie katika kipindi chetu. Mmoja katika watu walofaulu, daktari, aliwahi kupita sehemu ile akasikia sauti ikinadi ikisema, alhamdulillahi alladhi afani mimma btala bihi kathiran min khalqi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu mimi kutokamana na mitihani mingi aliyowapa waja wake. Katika mitihani hiyo, wafadhalani ala kathirin min alkhalqi tafdhila, kisha akanifanya mimi mbora katika viumbe kuliko viumbe vyovyote. Hii sauti aliyokuwa akisikia Akataka kuitafuta inatoka wapi. Lazima mwenye sauti hii atakuwa ana neema hazina idadi. Maana kushukuru si jambo rahisi.
Kabisa.
Kuzunguka, wakati akizunguka akamuona mtu akustaajabisha, rajulun mashlulun, mtu kiwete, mabturu liyadaini warijlaini, mguu butu, mkono butu, tena na sehemu yake ya ubavu Alhabib ametafunwa na wadudu, yani maana yake mgonjwa ameoza. Yule bwana akashangaa sana, akamuuliza bima afaka Allah, wewe mpaka kujisifu kote huko Mwenyezi Mungu amekuafu na kitu gani? Najua alisemaje? Nataka kujua alichoniafu mimi. Akamwambia atani Allahu lisanan dhakiran. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu kanipa lisanan dhakira, ulimi wenye kumdhukuru na kumtaja. La pili la kumshukuru, wa qalban shakira, na moyo ambao unaweza kumshukuru Mungu ukasema alhamdulillah. Kisha akasema wa badanan sabiran, na mwili ambao unaweza kuvumilia mitihani, kwa sababu mwili kama hauna uwezo wa kuvumilia mitihani utafeli sana katika haya maisha. Na hapa katika mazungumzo haya nimemkumbuka Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam, alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka min arba'in wa a'udhu bika min arba'in, as'aluka lisanan dhakiran wa qalban shakiran wa badanan 'ala al-bala'i sabira wa zawjatan tusa'iduni fi umuri ad-dunya wal akhirah, wa a'udhu bika min arba'in, a'udhu bika min malin yakunu alayya wabalun yawma al-qiyamah, wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla al-mashib, wa a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyidun, wa a'udhu bika min jarin idha ra'a khayran yakrahuhu wa idha ra'a sharran adha'u. Hayo mambo manne aliomba aepushwe nayo, na manne aliomba akurubishwe nayo. Manne aliyoyaomba akurubishwe nayo, lisanan dhakiran, ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu, wa qalban shakira, na moyo hata ukimpa anasema asante. Dokta, kuna watu hata ukiwapa anasema kuna mwingine atakuwa kapoa vingi na dokta pale. Al-Alawi akitoka kwa dokta pale atakuwa yuko vizuri, yani wanawaza vitu kama hivyo. Lakini kumbe dokta, upendo wako wewe kwetu sisi ni mkubwa sana. Toka tumefungua macho tumekuona ukimtangaza Mungu. Asasi kwa kiyama unaweza ukamwambia ya Rab, na huyu ndugu yangu alikuwa akifuata nyayo zetu. Hicho ndo kitu tunahitajia kwako, na usitusahau siku hiyo.
Kwa sote.
Asante. Hiyo ndo inaitwa qalban shakira, moyo wa kushukuru. Wa badanan ala albala'i sabira, na kiwiliwili ambacho kinavumilia mitihani, magonjwa. Dokta anaumwa, anakohoa, lakini akasema lazima nimshirikishe, nishirikiane na mwenzangu katika hali moja au nyingine. Manake kiwiliwili kimekubali kuteseka. Mwingine akiumwa na kidole kidogo, mtangazaji wetu, utasikia habari zake. Ya akhi bana, mimi afya yangu sio nzuri, naumwa. Lakini wanaume wa ukweli hawachoki. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Sasa kisha akasema wazauja, na mke atakayenisaidia katika mambo ya dunia na mambo ya akhera. Tumalizie tuingie katika Isra. Akasema wa a'udhu bika min arba'in, niweke isolated, mbali, nitenge nayo mambo manne. Jambo la kwanza, a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla almashib, uniepushe na mke kikakwasi ambaye atakayenitoa mvi kabla wakati haujatoka mvi. Humu tunaona vijana wanazunguka wanateseka, ukimuuliza nini shekhe, anakuambia wife. Umeona eh? Yaani mwanamke anakufanya wewe kitega uchumi, ukimpa anafurahi, ukikosa anakasirika. Tushayibuni qabla almashib, Anakutoa mvi kabla huja nini? Hujafika, hujazeeka. Asante. Kiswahili fasaha. Unatoka mvi kabla hujazeeka. Ndio kule Madina kulikuwa kuna mmoja katika wanachuoni alikuwa anaishi na mke ndani, anamwambia maneno mabaya sana. Anaambia mimi ni mtu mkubwa, watu wananiheshimu hivi na hivi. Wala mke anambia wewe kwenda. Siku moja akamchukua msikitini. Alivyoingia ndani msikitini, yule bwana alitoa muhadhara mzuri sana. Alivyotoka na mwanamke kalia pale, akaambia kaifa raaita nnas fi masjidi rasulillah, umewaonaje watu katika msikiti wa bwana mtume, umewaonaje? Unajua alimjibu nini? Raaituhum kulluhum khashi'una illa ant, wote katika msikiti wa mtume nimeona wana adabu na ucha Mungu na imani isipokuwa wewe shehe wao ndo Firauni.
Subhanallah.
Hebu fikiria sasa. Kuna mmoja akamwambia Sheikh, kwa nini usimwache mwanamke? Akaenda saraha, yule shekhe akasema, naogopa balaa hili nikimwacha ndugu yangu Muislamu asije akakumbana nalo akashindwa kulivumilia, ndio naamua nimfunge kamba hapa hapa.
Subhanallah.
Hii inaonyesha ile hali halisi ambayo mtu saa nyingine anakuwa nayo. Mwenyezi Mungu asitujalie wake hao na watengeze wake zetu.
Allahumma
Lakini huku kwengine mtoto ambaye atakuwa saidu ni ndo bwana, anachokitaka yeye ndo hicho hicho. Hayo si mada yetu, mazungumzo yetu. Hii ilikuwa ni introduction doctor, ya kuweza kukukaribisha na wewe kabla ya kufungua Isra na Miraj. Na mimi nipige pause kidogo nikusikilize na wewe nikukaribishe ili tuweze kuifungua sasa mada ya Isra. Isra tulisema jana, fahiya rihlatun ardhiya, ni rihla ya ardhini, tammat biqudrati llahi azza wa jal lirasulillah alayhi salatu wassalam min Makka ila baiti almuqaddas, ilitimia kutoka katika mji wa Makka mpaka katika Yerusalemu. Hiyo ndo inaitwa nini? Isra. Naam, safari ile ambayo aliotoka na Buraku. Ama al-Mi'raj, ama Mi'raj fahiya rihlatun samawiya, ni safari ya mbinguni. Tammat biqudrati llahi azza wa jalla lirasulillah alayhi salatu wassalam min baiti almaqdis ila samawati alula, kwenda mbinguni katika ulimwengu wa juu. Sallu ala nabii.
Allahumma salli.
Thumma sidratil muntaha, baada ya kufika zile mbingu akapelekwa sehemu nyingine kunaitwa Sidratul Almuntaha, yote inaitwa Mi'raj, na hiyo ngazi ya kwenda huko. Thumma liqa'u bijabbari samawati wal ardi subhana, kisha kenda kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala, utukufu wake na uwezo wake. So kukutana macho kwa macho, sijui tumefahamiana. Alienda kukutana mwenyewe, anasema alipatana na nuru kama tunavyozungumza. Hiyo ndo Isra na hiyo ndio Mi'raj. Kwa hiyo dokta, marhaban bika wa ahlan maulana.
Naam, shukran sana Sheikh Muhammad Ibn Umar Al-Alawi, mgeni wetu, karibu sana Islaah Islamic TV. Na wapenzi watazamaji, kama ambavyo jana tulivyoacha ratiba yetu ilikuwa inaonesha kwamba leo tungeendelea na darsa hii muhimu kabisa, darsa ya kisa cha Isra na Miraj, kisa ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa katika safari mbili tofauti ndani ya usiku mmoja, usiku wa mwezi 27 Rajab, kama ambavyo wanahistoria wengi wamekuwa wakieleza, na kama mjuavyo kwamba leo au mwezi huu ndio mwezi wa Rajab na tupo katika mwezi unaosadikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari hii katika mwezi huu.
Asante. Sallallahu alaihi wa sallam.
Mpenzi mtazamaji, jambo la kwanza ambalo unaweza ukajifunza katika mafundisho haya ni kwamba historia ya mambo ya mitume na manabii karibu wote yamefanywa katika utaratibu wa mwezi mwandamo, kalenda ambayo wengi wao wamezoea kuita kamalia, kalenda inayotokana na mwezi, kalenda ambayo inafuata utaratibu wa mwezi mwandamo. Huwezi leo kama binadamu ukakuta historia ya Nabii Isa, historia ya Nabii Daudi, historia ya Nabii Musa, historia ya Nabii Yahya, Yohana Mbatizaji, Daudi na wengine, kwamba historia yao inakwenda kujengwa na kalenda ima ya BC au na kalenda AD. Huwezi kukutana na hivyo vitu.
Kwa nini dokta hatuwezi kukutana nayo hizo?
Hatuwezi kukutana navyo kwa sababu kalenda hizi zimetungwa baada ya uwepo wa mitume na manabii hao. Kwa hiyo si kalenda zinazoendana na utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukusudia kuleta historia, kwa sababu katika Uislamu wakati ni kitu cha msingi sana.
Jalla jalla. Sawa sawa.
Maisha ya mwanadamu katika kila kitu yanategemea wakati, yanategemea muda, na hakuna tukio wala ibada yoyote ya Kiislamu haihitaji muda au haifanyiki kwa wakati.
Naam. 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 Naam.
Ibada zote hizi zinafanyika kwa wakati, zinafanyika kwa muda.
Asante sana.
Sasa muda uliotajwa pale na wakati uliotajwa pale kikalenda ni ule uliotumika na mitume na manabii.
Naam.
Na kalenda hii ambayo wengi wamezoea kuita kalenda ya Kamalia, kalenda ya kufuata mwezi muandamo ambao katika Uislamu ndio ya Hijiria, ambayo hesabu yake imehesabiwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina.
Ndio. Alayhi salatu wassalam. Naam.
Hii ndio kalenda walioitumia mitume wote.
Ya Hijria.
Mfano hii tunayoita ya Hijiria, ya mwezi muandamo, hii ndio mitume wote wameifanya.
Tunatumia Hijria. Naam. Naam.
Kwa mfano tukio la Nabii Musa kutoka katika nchi ya Misri kwenda Kanaani, Uislamu unasema ilikuwa ni siku ya Ashura.
Shura.
Siku ya Ashura ni mwezi 10 mfungo 4, ambayo mtume ndio amini Mtume Musa aliivuka bahari ya Sham na Bani Israil.
Asante.
Lakini tunachotakiwa kujua na tunachotakiwa kujua mtazamaji wetu, hii siku ya Ashura wenzetu waliita huu mwezi wa Muharram, wenzetu waliuita mwezi wa Abibu.
Naam. Naam. Mwezi Abibu.
Wa Abibu ndio.
Naam.
Kwa mwezi huu katika lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiaramaiki, ulikuwa ukiitwa mwezi wa Abibu.
Naam. Naam. Asante.
Huku unaitwa mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo 4, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu.
Wa Muharram. Asante.
Ndio ambao wana Waisraeli walitoka Misri kwenda Kanaani. Lakini leo Mkristo ukimuuliza katika kalenda ya Januari mpaka Desemba, Nabii Musa alisafiri siku ya mwezi ngapi, tarehe ngapi?
Ajua.
Hawezi kutoa hayo majibu. Hayapo. Kwa nini? Na hawezi kutoa kwa nini? Kwa sababu hii miezi inayotaja Januari, Desemba na kuendelea, na ile miezi iliyotumika nyuma kabla ya Januari na Desemba, yote inaapia miungu ya Kirumi na haiapii ukweli wa kalenda, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameieleza kalenda ndani ya Qur'ani kwamba idadi ya hesabu ya mwaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika mwaka mmoja.
Okay.
Sasa tunaitumia fursa hii kuwataka watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wastafidi, wafaidike sana kwenye maudhui hizi, kwa sababu mwisho wa siku maudhui hizi zinakwenda kuwasaidia kupata historia kamili ya mitume na manabii. Si hilo tu, safari ya Israa na Miraji ni moja kati ya safari ambazo zina mafunzo mengi ndani yake, physical and spiritual. Yani ndani ya safari ya Israa na Miraji, muumini na asiyekuwa Muislamu anapoisikiliza historia ya safari hii anakuwa anapata faida za kimwili na faida za kiroho, anazipata katika safari. Ndio maana tunataka wakae na sisi hadhir ili wafaidike, tuweze kupata fursa ya kujifunza makubwa katika safari hii. Na kwa kuwakumbusha tu watazamaji wetu kwamba jana tuliishia kuzungumzia kipande cha awali cha safari ya Isra, ambako shekhe alikunjua kwa upana kabisa kwa kutengeneza kwanza msingi wa sababu iliyopelekea mtume apelekwe katika safari ya Isra.
Naam.
Na definition safari hii ya Isra na Mi'raji, mtume alipelekwa kama eneo au kitu cha kumfariji mtume kutokana na huzuni alizozipitia kwa muda mfupi katika kipindi cha maisha yake, hasa cha kuondokewa na Baba yake mdogo, kisa cha kuondokewa na mke wake ambaye alikuwa ni kipenzi na wote wawili walikuwa na wasaidizi wake.
Naam.
Lakini baya zaidi ni kile kitendo cha kwenda kupigwa mawe upande wa familia ya kimamani kwake wakati amekwenda kutembelea katika eneo la Taif. Haya yote yalisababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam afarijiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuonesha thamani yake na ubora wake.
Alayhi salatu wassalam.
Hata kama wa viumbe wa dunia hawamthamini na kumuona, basi mbinguni ana thamani na heshima kubwa iliyopelekea kuwafanya Waislamu pia waweze kutambua thamani na heshima yake mtume huyu wa mwisho aliyeletwa katika dunia ili kuweza kufunga risala ya utume.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo wasikilizaji na watazamaji wetu, leo tunaendelea kuanzia pale. Kwa hiyo tutamkaribisha tena shekhe sasa asichoke, aanze kutueleza katika safari hii, atuanzie pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika katika Masjid al-Aqsa, Baitul Maqdis, yuko ndani ya Yerusalemu, ndani ya msikiti. Tuliona namna alivyotawakal baada ya kufunga mnyama, akaambiwa tawakal baada ya kufunga, tukaelezwa pale akamfunga mnyama wake akaingia ndani. Sasa kilitokea nini wakati yuko ndani na vipi safari ilianza sasa ya miaraji kutoka Masjid al-Aqsa pale kwenda mbinguni? Hapa sasa shekhe, tunataka tuendelee kustafidi na kupata faida kubwa kutoka kwako inshallah.
Shukran Dokta.
Naam.
Allah akubariki sana pamoja na wasikilizaji wetu na watangazaji wetu.
Amin.
Ndugu zangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atujalie katika kikao hichi, atukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hii tunazungumzia Isra na Miraj, kama nilivyokuwa nimetangulia kabla, is not entertainment, sio kitu ya kustarehesha, bali ni kitu ambacho tunatakiwa tutoke katika sehemu moja kuja katika sehemu nyingine. Tunapozungumzia na masomo kila mwaka, mathalan doktor hapa ametaja Ashura. Inapokuja mwaka Ashura, mwanadamu anatakiwa utoe hatua nyingine kwenda hatua inayofuata iliyokuwa bora. Tunapozungumzia hijra, maana yake Mtume aligura kutoka katika mji wa Makka kuguria katika mji wa Madina, lakini Mtume aligura, alileta manufaa katika jamii yake na jamii ya ulimwengu mzima. Na wewe kila mwaka unatakiwa uwe unafanya kuhama kutoka katika umasikini kuja katika hali iliyokuwa bora zaidi. Huyo ndo mtu ambaye alikuwa na akili timamu. Ama wewe kila siku kama ulitoka katika utajiri wa aina yoyote au katika ufanisi wa aina yoyote, wewe ukawa unarudi chini tu, utakuwa si mtu bora, na vikao kama hivi vitakuwa havikufai kwetu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib Amiri al-Mu'minin alayhi salam anasema, al-mu'min yarta, mu'min kila siku anatakiwa azidi na apande. Idha kana yaumuka, ikiwa siku yako au amsika, jana yako ni bora kuliko leo yako, almautu khairul laka min alhaya, wewe bora ukufe kuliko kuishi.
Subhanallah. Naam.
Ikiwa jana yako ni bora katika kila kitu kuliko leo yako, wewe bora ukufe kuliko kunini kuwa hai.
Maanake Sayyidina Ali bin Abi Talib anataka kutuelekeza na kutufundisha kwa taaluma ya elimu aliyonayo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsifu kwa kusema mimi ni mji wa ilmu na Ali ni mlango.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Na Ali. Naam.
Sasa Ali anatufundisha kwamba katika maisha yako ukiona maisha ya mwaka mmoja nyuma kwako ni bora zaidi, yani ulifanya vizuri zaidi, ima katika utafutaji, ima katika uchamungu, ima yakini ukawa mwaka uliopita ni bora kuliko mwaka huu, basi wewe ilikutosha kufa kuliko kuishi.
Naam. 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 Kuishi.
Manake wewe umauti kwako ulikuwa bora kuliko kubaki. Kwa sababu gani? Kama itakuwa uchamungu ulikuwa mkubwa zaidi mwaka jana na mwaka huu umeasi sana, maana yake ukifa hapo unakwenda motoni.
Asante dokta.
Yawezekana umefikia yale mema uliyofanya nyuma.
Kabisa, hakika.
Kwa hiyo bora ungekufa kuliko kubaki ukafanya madhambi haya na kufuta yale mema uliyoyafanya.
Asante.
Lakini pia inawezekana kwa kutafuta sana mwaka uliopita, mwaka huu ukawa umejikuta umetulia, umetumia kingi, ukajitia umasikini, mwaka ujao ukawa mgumu zaidi kwako.
Ndio. Zaidi. Ndio.
Bora ungekufa mwaka jana ukawaacha watu wana faida ya kuendesha maisha yao tena watoto wako na nini, kuliko shida utakazozianza upya.
Kuliko. Exactly. Hakika.
Subhanallah.
Haya ndio maneno ambayo tunataka kufahamishana.
Karibu.
Sasa tunapozungumza Isra ya mwaka huu, inatakikana tuchukue Masomo ambayo utakayopewa ili ikitukuta Israa ya mwakani tusiwe wa Israa mwaka hii. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia katika ule msikiti mtakatifu, Mwenyezi Mungu ape faraja watu wa mji ule na Waislamu kwa ujumla, alikutana na mitume 25
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
ambao walikuwa wametajwa ndani ya Qur'ani. Kisha akakutana na mitume wale ambao walikuwa hawajatajwa ambao
Ndani ya Qur'an na 24,000 25.
124,000. Wale wote wakakaa katika swafu. Kwa nini hapa tupate funzo? Mtume aorodheshewe wote walokuwa wamepita kabla yake. Funzo lake ni hili: mtu yoyote anapotaka kuwa kiongozi, mtu yoyote anapotaka kufika sehemu, ili ashike vizuri wale walokuwa kabla yake, awafate, awaulize, vipi mliweza kufaulu wakati wa uongozi wenu? Huyu mtu anaweza kuwa kiongozi bora,
Pia kujua vipi waliferi.
na kujua vipi walifeli na walianguka, kwa sababu watakuwa wamekupa experience ambayo ni kubwa sana. Ndio Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakutikana na meeting ile. Hilo jambo la kwanza. Wale mitume walikuwa wengine wakimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Jibril akawa ameadhini. Baada ya kuadhini mwito wa sala, Sayyidina Jibril akasema, nani atakayeswalisha? Sayyidina Ibrahim akasema aswalishe Muhammad. Sayyidina Adam alayhi salatu abul anbiya akasema ghalabakum Muhammad, Muhammad amekushindeni. Imam akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa tunaonyesha kuwa kwa ndugu zetu ambao si Waislamu kuwa mitume yote ilikuwa ni ndugu na dini yao ilikuwa ni moja ya Uislamu, kuanzia Prophet Adam mpaka kwa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana pale hata Yesu alikuwepo na Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, ni kuonyesha wao ni kitu hiki.
Kimoja.
Na dalili hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli.
Naam.
Katika mitume hakuna tunaotofautisha. Akawasalisha, akazungumza nao, wakabadilishana mawazo ya hapa na pale. Baada ya hapo mtume akaagana nao sallallahu alayhi wasallam.
Alaihi wasallam.
Lakini kuna somo hapa ambalo ni muhimu sana kwa wasikilizaji wetu na sisi tulokuwa hapa. Kuna umuhimu gani watu kukutana kila baada ya muda? Umuhimu wa kukutana kila baada ya muda ni ule ambao ulioshushwa ndani ya Qur'ani, inaitwa Suratu Shura. Suratu Shura, sura ambayo ya kushauriana. Mwanadamu ukiwa na utamaduni wa kuchukua fikra za watu walokuzunguka, halafu baada yake kama wewe ni amiri wao ukakata fesla ukasema hii itakuwa ni bora, mtu huyu hawezi kufeli kwenye maisha yake. Ndio anasema manadima manistashara wa makhaba manistakhara, hajuti baba mtu mwenye kushauri wenzake. Kama mimi nikija kumshauri dokta kwa kitu fulani atakafanya hivi, nikiharibikiwa siwezi kujuta, kwa sababu dokta keshanipa njia, kama tutafeli itakuwa hivi, jambo litakuwa sio baya sana, tumeshauriana. Lakini unaweza kuniambia Muhammad, kwa nini umefanya hivi hujaniambia? Maana yake nitajuta, da, ningekwambia pengine. Umeona umuhimu wa shura. Mtume alishauriana na hawa. Wama khaba man istakhara, na harudi pweke mtu ambaye ametaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu. Umeona vitu viwili. Hata nyumbani kwako ukitaka kuondoka unashauriana nao, bwana, mimi naondoka, tutaonana, kuna kitu fulani nitakuja kufanya baadaye. Tayari umeshashauriana, una nini, unatoka.
Unatoka.
Sijui tumefahamiana. Na hii kuonyesha ushauri ni jambo zuri, kama mtume alivyochukua shura hapa kwa mitume wenziwe. Kuna bwana mmoja fi sabilillah, na si hadithi ya urongo, si hadithi ya muhogo dokta, ni real story. Alikuwa anaenda kwenye dawa kama sisi hivi tunavyotoka. Akaambia mkewe, mimi nasafiri kwenda kwenye dawa, Na kuachia hiki na watoto utawachunga. Mwanamke akamwambia, ukitoa mguu wako na mume wangu nafuata nyuma. Kama mwanaume mwenye maamuzi, kitu hicho hakiwezi kukuyumbisha, madamu umeamua na umetawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Sayyidina Sara, Hajar pamoja na Sayyidina Ibrahim alivyomwacha kwenye jangwa, tupo dokta, na mtoto mdogo na chakula kidogo.
Kabisa. Naam.
Akitaka kuondoka Hajar anamuuliza, liman tatrukuna, unatuachia nani? Allahu amaraka bihadha, Mungu kakuamrisha hivi? Akasema naam, Mungu ametuamrisha. Mwanamke alikuwa na akili, yuko physical fit, akasema idhan lan yudhayana Allah, kama Mungu ndo kakwambia ufanye hivyo hawezi kututupa. Hii ndo mwanamke anatakiwa awe hivyo kwenye nyumba. Kama Mungu kakuamuru, hawawezi sisi kututupa. Wewe umetumwa na Rais Samia, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, kisha akakutuma sehemu fulani uende ukafanye kazi kwa ajili ya serikali, kisha unauliza watu, sasa familia yangu itakula nini? Manake wewe unafanya maskhara wewe. Maana yake wao ndio katika inaya yao serikali itaangalia familia yako. Seuze khaliqu samawati wal ardh,
Zaidi ya vyote.
zaidi ya vyote. Na kweli walitoka Wajurhum, kabila la Wajurhum, aslul Arab. Baada Ismaili analia, anapiga piga miguu pale pale, Hajar ina Safa na Marwa, anaambiwa chakula iko, lakini mpaka na wewe uzunguke kama mumeo alivyokwenda. Leo watu si wamekuwa wanalazimika kwenda Safa na Marwa, wapitie mwenendo alioteseka mwanamke ule, kupiga miguu mtoto maji amenini,
Ipo. Imebubujika.
amebugujika, anasema Zamzam Zamzam. Sayyidina Muhammad anasema la, huyu mama hajasema Zamzam yakusanyike maji yangeenea ulimwengu mzima. Ndege wakaja wakaona ndege wanafuata sehemu ya maji, Waarabu hawana maji, Waarabu wakaja kuomba wakae pale kwa sababu ya maji. Na huko rabbi inni askantu fi dhurriyati biwadin ghaira dhi zara ij'al afidatahum ta'wi ilayhim, nyoyo za watu nazikenda.
Ya Allahu Akbar. Naam.
Ndo Waarabu wote wakatoka na pale. Ismail alikuwa si Mwarabu, lakini akaoana na Waarabu, akawa Mwarabu mustaarib alostaarabika, ndo akazaliwa Mtume Muhammad ambaye leo tunazungumza Isra na Miraj.
Sallallahu alaihi.
Kwa hiyo huyu bwana anatoka na mkewe katoka, watoto wamelala. Alipotoka baada ya siku 40 anarudi nyumbani. Nimesema hii ni true story. Anarudi nyumbani, anamkuta dukani, vipi shekhe, ufunguo hapa, nani kaacha ufunguo? Anaambia ulivyotoka na mkeo alitoka siku 40. Akashangaa akasema basi. Anaingia ndani anafungua, na watoto ndo wanamka, dadi dadi, abuya abuya, wanamkumbatia.
Subhanallah. Baada ya siku 40.
Baada ya siku 40 days, Allah kamuhifadhia watoto wake kama alivyokuwa amehifadhi dini yake. Haamini. Ashabul Kahf miaka 309 kwa sababu alihifadhi dini na Mwenyezi Mungu akawalaza miaka 309.
Hifadhi dini.
Uzair miaka mingapi? 100.
100.
Mayahudi wakasema Uzair ibn Allah. Sasa hizi ni changamoto, hizi ndio inaitwa subhana, miujiza dokta.
Naam.
Hii inaitwa nini?
Miujiza subhana.
Ya subhana. Ndio maana katika suratu Isra ikaja subhana, manake ni kitu cha ajabu, ametakasika waliofanya haya. Mtume akakaa shura, vipi niende niende? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa, akenda, kaondoka na Sayyidina Jibril
Kuelekea mbinguni sasa.
kuelekea mbinguni,
Kutoka Masjid al-Aqsa. Maana anatoka Yerusalemu anakwenda mbinguni.
Masjidi al-Aqsa. Na hapa kijiografia hii tunayoiona si mbingu. Kwa nini tunasema mbingu? Kiswahili cha zamani, chochote kilichokuwa juu kinaitwa nguu. Mbingu sababu iko juu. Ukiingia chini ukitazama juu inaitwa mvungu kwa sababu iko nini? Juu.
Kwa juu.
Mungu kwa sababu watu wanasema Mungu ufalme wake uko juu. Chochote nguu nguu ndo kinaitwa, ndo maana yake juu. Sisi tumefahamiana Kiswahili. Kwa hiyo kila chenye nguu kinakuwa hivyo. Alipofika katika samau dunia, kavuka ulimwengu wa kwanza, mbingu. Sasa tunazungumziana mbingu. Aka Sayyidina Jibril akabisha hodi, akaulizwa nani? Akasema mai Muhammad, mimi niko na nani? Muhammad.
Akaulizwa, wewe peke yako ndo unaruhusiwa kuja huku, huyu jamaa imekuwaje
Mbona kama hana permit?
hana permit ya kuja huku? Hapa kuna somo kubwa tunapewa. Akasema nimeruhusiwa, permit yake hii, ndo akapandishwa Saidina Muhammad. Hapa tunafundishwa unapoenda sehemu, unapoalikwa wewe chakula, Dr. Sulle,
Usibebe na mwenzio.
huyu bwana mwache sababu alikualika pengine hajakualika chakula, kakualika mazungumzo ya siri baina yako wewe na yeye.
So kimjazia watu maana yake unaenda kutengeneza mazingira ya kumtia hofu na uoga.
Kumtia anaweza kushindwa kufanya lile ambalo mnaotaka kufanya. Sisi tumefahamia hata Mtume alialikwa sehemu chakula. Alivyoalikwa kuna bwana mmoja akamfuna, unajua wale wa msikitini wale wanaofuata. Dokta, dokta, kaingia naye kwenye gari. Mtume alipofika pale, jamaa anamuona sura yake, akamwambia mimi ndo umenialika, huyu kanifuata tu. Mtume kamruka. Kaambia huyu kanifuata tu. Yule bwana akaambiwa kaa nje.
Subhanallah.
Naam. Na yoyote anakwenda harusi, chakula sehemu ya harusi, ukila chakula ambao hujapewa vocation ya kualikwa, unahesabiwa. Yoyote atakayekosa chakula pale unapata madhambi wewe. Au umeambiwa mchukue tende mbili, wewe ukachukua tende nne, akikosa mtu wewe ndo unapata makosa. Na hukumu yake, mtu anaenda sehemu akala vyakula vya watu anahesabiwa mbwa mroho, na atafufuliwa siku ya Kiyama ana nyama. Naam dokta.
Shekhe, hapo nimejifunza kitu na nadhani ningetamani hiki kidogo tujifunze nacho kwa funzo hili.
Ndio.
Manake pia unapoalikwa chakula kwa mafundisho ya dini sasa, unapoalikwa chakula mahali popote,
Naam. Naam.
usiangalie kwanza wewe kwa kupakua kingi kabla ya wengine, kwa sababu ukizidisha wewe chakula mwingine akakosa, wewe unapata dhambi.
Naam. Kabisa. Naam. Tena nyingi sana. Nyingi sana. Na si hivyo tu dokta. Safari na
Kwa hiyo wale wazungu wanaofanya kanuni akialikwa kwenye chakula chukua kidogo, hata kama ana njaa, manake wanafuata mafundisho ya Uislamu.
kidogo wamechukua kwenye Israa.
Asante.
Sijui tumefahamiana ndugu zetu wasikilizaji na ndugu zetu watazamaji. Ni ngumu, lakini meza hatachukua maji kama mimi nilivyokunywa. Mafundisho ndo anakuwa hivyo. Unapoalikwa nyumbani kwa mtu, mathalan umekwenda kubisha hodi, umeambiwa karibu, umeambiwa karibu manake sio ingie ndani. Karibu manake kakuitikia, pengine anakusudia kaa hapo hapo, lakini akikwambia pita, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastadhinu, msiingie ndani ya nyumba za watu mpaka mpewe nini? Idhini, manake ingieni. Watusallimu ala ahliha, na muwasalimie waliokuweko ndani ya nyumba. Sometime hamna mtu nyumba yako unatakiwa usalimie, manake wako jini. Unapoingia ndani ya nyumba useme assalamu alaikum ya ibadillah, assalamu alaikum wa ala ibadillahi salihin. Majini wanaitikia, wanashughulika na mambo yao. Ukiingia bila ya kusema hivyo, hata peke yako unaweza ukakutana la tuhmadu uquba, yasikufurahishi.
Masha.
Unapoingia katika nyumba ya mtu, Mtume anatufundisha, maana kule anakokwenda si kwake, ni kwa wenyewe malaika, ambao malaika si madume wala si majike. La yakuluna wala yashrabun, hawazaani. Ni viumbe ambavyo utafikiri robot zinavyotengenezwa. Robot anafanya kile wazungu wamechukua huko dokta, au marobot kwenye malaika, kwa sababu malaika hawazaiani, hawali, hawanywi, si wanaume si wanawake.
Kwenye malaika
La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun.
kama ilivyo robot inatekeleza tu maagizo ya aliyemtengeneza.
Bas, bas,
Kazi yake kukata nyasi, anakata nyasi hata miaka 10.
thank you. Ndio hiyo sasa. Sasa unamkuta mtu anaingia ndani ya nyumba ya mtu, jambo la kwanza anashika remote yako ya TV. Hii channel siipendi.
Nyumba yako
Umeona sasa uliuli sio kama bakuli.
inawezekana wenyewe walikuwa wanataka kuangalia mpira, wewe unawalazimisha waangalie mieleka.
Sasa meleka. Haya, mwingine anatoka anakimbia anaenda kwa friji, anatoa kila anakunywa, unaweza ukanywa acid mjomba. Sijui umefahamu eh?
Naam.
Sasa hizi kanuni tunafundishwa adabu za, angalia Mtume naye ametulia anasubiri apewe nini maelezo na Sayyidina Jibril,
Ama apite ama asipite.
ama asipite.
Naam.
Sijui tuko pamoja.
Naam.
Tumsalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Hii ni somo very muhimu sana, very important.
Hakika.
Tunafundishwa akhlaq. Isra na Mi'raj inatufundisha tabia. Sijui tumefahamiana.
Naam.
Hii mara moja iliwahi kutokea Namanga boda pale. Ukivuka Namanga huku Tanzania upande kwenda juu huku Dubai wanaita. Ukivuka Tanzania boda pale ndio utakuta kuna msikiti mmoja kwa Lela, msikiti Lela, Masjid Irshad, hapa msikiti wa Sheikh yule Muhammad tu ambao aliojenga Mzee Mungai rahmatullah alayhi. Allah, pale msikitini yuko bwana mmoja sahibi yangu, mimi nilikuwa nikitoka Nairobi siku za weekend. Kipindi hicho nafundisha mwanzo sekondari, sijafika hata kufundisha university. Basi nilikuwa nafika kwake pale. Basi siku moja akatoka mgeni wake, anatoka huku Tanzania kafikia kituoni pale. Nakwambia dokta, pole. Huyu mgeni akakaribishwa chakula, hotpot zilikuwa tatu. Basi hapo hapo Lela. Lakini huyo bwana alikuwa anakaa sehemu migration nyuma inaitwa Kibonde Maji. Jamaa alikuwa naye anafanya kazi migration. Umeona, Allah mraham, na yeye kisha amefariki sasa hivi. Basi sasa yule mgeni ametoka huko huku, sisemi sehemu gani, lakini juu amefika pale. Kakaribishwa, akala hotpot ya kwanza, akapewa ile hotpot ya kwanza yote alifyeka. Akaulizwa tena, sasa watu wameshangaa, huyu mtu ana wageni tumboni. Wakamuuliza, vipi umeshiba? Asema kama kipo letu, maana safari ndefu. Ya pili ya watoto wa shule akaifyeka.
Subhanallah.
Alhabib, salamu alaikum. Shikamoo. Hatari sana. Rahmatullahi alayhi. Dokta hatari.
Akapiga mbili.
Akapiga mbili, ile moja ikafichwa.
Wenyeji wakafika.
Wakaficha.
Wakashindwa kumuuliza sasa tena vipi?
Unamuulizaje? Tumekwenda sasa kupiga tatu kweli?
Mpaka wenyeji mkakosa pia.
Sasa sikiliza kilichojiri. Akauliza, nashukuru nimeshiba vizuri, sasa mkirudi mtakuwepo hapa? Akasema kirudi tunategemea kuhama. Sasa mtahamia wapi? Anasema mpaka sasa hivi hatujajua.
Wanampoteza direction.
Sasa hii ni jamii. Unaambiwa, ukiambiwa changanya na nini?
Na zako
Mtume anasema, Mtume sio mjinga sallallahu alaihi wasallam. Anasema adh-dhuyufu thalathatu ayyam, mgeni ni 3 bas.
days
Ya tatu mpe jembe aka nini?
kalime
Bas, si mgeni tena. Sasa hizi zimepotezwa katika jamii yetu kwa sababu hatusomi hizi sheria zilikuwa zimewekwa. Sijui tumefahamiana eh?
sana
Akaambiwa kama amepitishwa nenda. Wakamkuta Sayyidina Adam wakasalimiana. Mbingu ya pili akaulizwa vile vile, mbingu ya tatu vile vile, na kila mbingu alikutana na mtume
katika safari yake.
katika safari yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa sababu ya wakati wetu umekuwa mdogo sana, akenda katika mbingu akamkuta Sayyiduna Ibrahim ambaye ndo baba wa manabii wote. Nadhani utatufafanulia baba wa manabii wote kivipi baina ya Waarabu huku pamoja na Wafalastini. Hii ningependa nikuachie wewe kwanza dokta, ili atufahamishe baina baba wa manabii wote.
Sheikh, tupe. Pana tupe vitu.
Manake Sayyidina Ibrahim kazaa watoto wa pande mbili. Dokta, unajua maana yake kamzaa Ismail, halafu akamzaa nani?
Ishaq,
Ishaq. Ishaq ndo kamzaa Yaqub.
Yaqub.
Yaqub amezaliwa wawili, mmoja anaitwa Ais ambaye ni wa kwanza, kisha Yaqub. Manake mimba ilikuwa mimba ya twins. Sijui tumefahamiana. Mamake Yakubu alikuwa anaitwa nani? Sara. Alikuwa anaitwa Rebeka. Ehe. Mama yake Ishaqa ndo alikuwa anaitwa Sara. Ni mwanamke katika dunia, ni mwanamke wa pili beautiful kwa uzuri. Baada ya Sayyidatuna Hawa, huyu alikuwa ni wa pili. Labda watatu mamangu na mke wangu.
Masha.
Allah ndo anajua.
Naam, taban.
Sasa huyu ni mwanamke wa pili, kamzaa huyu kijana anaitwa Ishaq. Ishaq ibn Ibrahim akamzaa nani?
Yakub
Yaqub na Isa.
na Isa. Biblia inamuita Esau.
Sawa. Huyu Sayyidina Yaqub kaitwa Yaqub kwa sababu alishika kile kiguu cha kaka yake katika kutoka, na yeye akawa anatoka. Esau huyu alikuwa anapendwa sana na baba yake, lakini Yaqub alikuwa akipendwa na nani?
Na mama yake
Na mama yake. Alipokuwa anataka kuwa mtu mzima, alitaka amrithishe mwanawe na yeye awe katika watu wa Mungu. Akachaguliwa huyu nani? Esau. Lakini atakayepeleka mnyama mzuri alonona ndio atapewa hiyo zawadi na ataombewa dua ya kubarikiwa kizazi chake. Mama alivyosikia yale maneno akamkimbilia nani? Mwanawe Yaqub, akamwambia nenda kachinje mbuzi, kondoo mzuri, halafu mletee baba yako upate baraka zake.
Yakobo.
Na
Manake mama akacheza dili na mziwanda.
kacheza dili na mwana na mziwanda. Asante. Bas akapeleka yule baba alikuwa kishakuwa kipofu, akamshika mwanawe kichwa, akamwombea dua. Ndio maana kizazi cha Israeli kikaa kimebarikiwa. Yule alivyojua habari hii, kaka yake mkubwa akamtafuta Yakubu amuue. Yakubu akaambiwa akimbie na mama yake, akimbie Kanaan kwa ankali yake, ndugu yake mama yake alikuwa anaitwa Laban. Labani huko, na huko alikuwa na binti wawili. Unasema kamata din to dan, tit for tat, eh? Sasa kule na binti wawili, mmoja alikuwa anaitwa Lea na mwingine anaitwa Rahil. Yakubu alimpenda sana Lea, alimpenda Rahil, ambaye Rahil ndo mamake Yusuf na Benjamin. Lakini siku kafanya miaka 12 kumtumikia yule mzee, siku amefungishwa ndoa kwenda kulala ndani zamani usiku, asubuhi yake akimwangalia vizuri anamkuta aliozeshwa ni Lea. Kachezewa ile ile.
Change kamo.
Sasa akasema hapa haiwezekani.
Mimi nimetumika kwa mwingine, umenipa mwingine bwana.
Unalipa huyo. Akaambiwa tumika tena, akatumika tena kwa mamake Yusuf, ndo akapewa Rahil. Rahil alikuwa beautiful, ambaye alomzaa Sayyidina Yusuf, ambaye Rahil kamzaa Yusuf. Mimba ya pili ya Binyamin ndo akafariki huyo mama baada ya ujauzito. Sasa tusiende mbele huko, manake tusitoke katika Isra.
Manake Binyamin na Yusuf ni watoto wamezaliwa mama mmoja.
Wamezaliwa pa mama mmoja
Hawa wanakuwa ndugu na wale watoto 10 wengine wa kizazi cha Yakobo.
ambaye Lawi, Yahudha, Kanaan, Benzabil au wote hao wanakutana hivyo. Lakini hao mama yao si yule tu peke yake watoto 10, hapana. Wale mama yao kuna mwingine ni mama yao kuna Abha, anaitwa Abha, ambao walikuwa ni masuria wa Sayyidina Yaqub. Masuria tunajua tunasema wale wale wakazi ambao ndo walitoa siri aloisikia Yaqub akiambiwa na nani?
Watumishi wa ndani, mabinti wa kazi.
Mwanawe kina Balha, kwa Yusuf atakuwa na makanu na adhim, ndo aliotoa siri kuambia ndugu wa pamoja. Kwa hiyo pale kuna matumbo kama 4 kwa watoto 12. Lakini tukija kwa Mtume Muhammad,
Ngoja kwanza. Maanake Yakobo amezaa watoto 12 kwa wanawake 4.
4, si wanawake wawili.
Kwa lugha hii Biblia inatambua ukewenza.
Naam, inatambua ukewenza kabisa
Bani Israeli waliolewa katika njia ya ukewenza.
ya ukewenza.
Sasa kama watoto 12 wa Yakobo wamezaliwa kwenye ukewenza, mbona dini zingine zinakataa mke zaidi ya mmoja? Hii imekaaje?
Wanasema kuna mambo mengine yanafichwa mpaka wapatikane watu wa kudhihirisha, kama uliosema, kwa nini miezi hii hawaijui? Kwa sababu imefichwa.
Hapa ndo ninapomkumbuka ndugu yangu, kaka yangu Antoni Lusekelo Burudoza, anasema Yesu alikuwa mtoto wa mama mdogo.
Yesu alikuwa mtoto wa mama mdogo
Kwa maana gani?
Alizaliwa na katika mke mdogo wa Nabii Allahi Yakobo, kwa sababu huyu ametoka kwa huyu binti nani sasa?
Yaqub. Rahil
Rahil. Mdogo katika kulikuwa na Lea, Rahil.
ndio Rahil, Lea mkubwa.
Aha, na mwenzake nani?
Rahil, naam,
Rahil. Maanake kazaliwa kwa mdogo, kwa mke wake mdogo Yakobo. Yaani ametokea kwenye kizazi hiki cha Yusuf.
kizazi kile na cha Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo tukija kwa Ibrahimu, watoto wake wengine akamzaa Ismail. Ismail na yeye akawaoa Waarabu, ndo akawa Mwarabu almustariba, alostaarabika.
Ibrahim alayhi salatu wassalam ndo akazaliwa mpaka Mtume Muhammad Kwa hiyo utakuta Wanaisraeli na Waarabu ni ndugu
sallallahu alaihi. Ndugu, kwa maana ya baba mmoja mama mbalimbali.
mbalimbali. Jamani, sijui tuko pamoja, tumsaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa akakutana kule Sayyidina Ibrahim ameegemea mti, kisha akawaambia Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam pale mbinguni, kaambia nenda kawaambie jamaa zako.
Pale mbinguni sasa
Kwanza Mtume akakaribishwa vizuri, akaambia karibu mwanangu mwema, mtoto mwema. Na Sayyidina Ibrahim anasema nimemkuta anafanana na mimi sana, yani alifanana na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia katika ardhi waambie watu wako kuwa kuna ardhi yetu ina tunasema hii inachipua sana, ina mbolea nzuri. Kiswahili mnasemaje?
ina rutuba.
Ina rutuba. Kwa hiyo waambie ukifika watu wako huko waijenge sana, waimarishe. Wakijenga moja ni Mtume akaulizwa nini? Akasema subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Ukisema maneno haya unajengewa nyumba katika janna.
Allahu akbar.
Kalimatani, maneno mawili, khafifatani, mepesi sana katika ulimi, thaqilatani fil mizan, lakini mazito sana katika mizani. Maneno gani hayo? Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim.
Kwa uradi huu Muislamu anatakiwa kuutamka mara kwa mara, angalau kwa siku umekosa kosa 10.
Habibatani ila rahman. Kabisa. Kumi. Subhanallahi wa bihamdihi subhana.
Subhanallah
Manake habibatani ila rahman, inapendeza zaidi kwa mwingi wa rehma. Naam, hiyo ndio halisia haya maneno subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim.
subhanallah alazim.
Hapa nakumbuka kulikuwa kuna bwana mmoja muuza nyanya alipita msikitini siku moja, akamsikia shehe anasema maneno haya, kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisan, mepesi sana katika ulimi, habibatani ila rahman, lakini yapendeza zaidi kwa Rahman. Umeona eh? Thaqilatani fil mizan, yana uzito mkubwa katika mizan. Subhanallah bihamdi subhanallahi.
Alazim.
Asema na yeye akabeba maneno yale. Mtu akija kununua nyanya amshika mkono kwanza, ambia sema kalimatani khafifatani, mpaka mtaani wakamtunga bwana kalimatani. Asalala, mtu anamwambia nenda kwa bwana kalimatani, nenda kwa bwana. Siku moja akawa mgonjwa, akapoteza fahamu. Kipindi amepoteza fahamu, akaitwa specialist tabib aje kumtibia. Basi alivyopata zile fahamu zake, akamshika daktari, akaambia kalimatani khafifatani thaqilatani, sema subhana, ila anasema maneno yale, akaruzukiwa shahada, akafa kwa sababu ya maneno mawili hayo. Shahada akapata. Machache kuyafanyia kazi. Leo mtu anakuambia mimi bana nimesoma Sahihi Bukhari yote, nimehifadhi. Sheikh ana matabu mengi ya kidini kanini, lakini vipi unawapa watu hata neno moja walifanyie kazi?
Kwa lugha hii, wale wanaosema huwezi kuwa mkamilifu wa ibada kwa kuwa na elimu ndogo, au huwezi kuwa unatangaza dini kwa kuwa na elimu ndogo, uelewa wao katika kufanya haya bado uko chini.
Na wanakosea ndio sana, kwa sababu Mtume alisema balighu anni walau aya, nifikishieni mimi hata aya moja. Hajakadiria aya ngapi. Kwa hiyo hata ukijua kul huwallahu, kuna sahaba wamekufa wanajua inna atainaka. Kuna sahaba kama sahaba wengi walikuwa hawajui Qurani, walikuwa wanahesabika wanaojua Qurani. Sijui tumefahamiana. Lakini masahaba wengine hawajawahi kusali hata mara moja. Kasilimu, kafanya dini, kafa. Kadri ya juhudi unaofanya ndogo ndio kadri unavyokuwa unapata daraja kubwa. Sijui tumefahamiana.
Naam, sabah.
Tumsalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sayyidina Ibrahim, halafu baadaye akawa huku nyuma alipotoka tulisema alikutana na nani? Adam, mbingu ya kwanza.
Adam
Adam anasema akamkuta katika sehemu mbili, akiangalia upande wa kwanza analia kushotoni kwake, akiangalia upande wa kulia anafurahi.
Adam alayhi salam.
Alayhi salatu wassalam. Akashangaa, akamuuliza Jibril, mbona huyu mzee huku analia huku anafurahi? Akasema naam, Akiangalia upande wa left, kushoto, ni watoto wake anawaona wanavyoadhibika katika jahannam, lakini anaumia, hana la kufanya. Lakini anapata hope akiangalia left right, watoto wake wa peponi, mfano wako wewe na wengine, anafurahi, anakuwa na moyo. Ndio hicho kitu Adamu alichokuwa nacho. Mungu atujalie na sisi.
Subhanallah. Mzee alikuwa ana kibarua, sio kibarua kizito.
Kibarua kikubwa sana sana,
Kulia kucheka, kulia kucheka, subhanallah.
kulia kucheka, kulia kucheka,
Na kinachomliza ni uwepo wetu, maasi yetu, makosa yetu, dhambi zetu.
ni uwepo wetu sisi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo safari hii huko akakuta wanawake wengi sana wako wameninginizwa vichwa chini, miguu juu. Wanawake akauliza nini? Akaambiwa hawa ni wanawake wa motoni, kwa sababu wengi watakuwa motoni. Ndio Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyorudi chini aliwaambia wanawake, nimekukuteni wengi katika jahannam, wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu mnakataa mema yale aliyofanyia waume zenu. La tatu, la pili, akikwambia unasema sijawahi kuona neema katu katika maisha yangu.
Yaani wanakanusha neema wanazozipata.
Na kabisa. Ndio maana ikawa wao wengi wanakuwa katika moto. Na hii si kwa wanawake peke yake, hata sisi wanaume. Wala tansaul fadla bainakum, msisahau wema mlokuwa mmefanyiana baina yenu. Yaani mtu akikufanyia wema, angalau kumbuka siku fulani fulani alinifanyia ihsani. Ukiwa utashindwa, ni mfano wanasema mtu hapiti katika sirat, na sallallahu salama la afya, hawezi kupita katika sirat kwa sababu fi matni jahannam, ile sirat iko chini yake jahannam, daraja moto wenyewe, na nyembamba kuliko nyele wembamba wake. Anasema mtu aliwahi kukupa siri Dr. Sulle, baina yetu mimi na wewe, siri ile ukaitoa, huwezi kupita katika sirat, utaanguka katika jahannam.
Subhanallah.
Sijui manake asiru amana, siri ni nini? Ni amana. Sijui tumefahamiana. Nakwambia jambo langu mimi, halafu wewe ukaenda kumwambia mwingine, ukamwambia mwingine, ukamwambia mwingine, wewe huwezi kwenda salama kwa Mungu, utaanguka pale kwa sababu huwezi kufika, umeniumiza.
Na kama atatubu,
Akitubu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote mtu akitubia. Walau balaghta dhunubaka anana samaa, hata madhambi yako yajae mbinguni na ardhini. Thumma astaghfartani, kisha ukasema Mola wangu nisamehe, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wala sijali.
lakini shekhe, hili nimekukosea wewe kwa sababu wewe ndio umenipa siri na nimekutangaza vibaya.
Natakikana wewe uje kwangu kuniambia mimi kwa nisamehe, unajua lile jambo uliloniambia nimemwambia fulani.
Kitokea na panga.
Sasa Saidina Ibrahim na Saidina Adam, hayo ndo walokutana nayo Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaondoka wakafika sehemu, Saidina Jibril akiwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Salam.
akigeuka hivi Saidina Rasul la yara ahad, hamuoni mtu yoyote, anamkuta mtu yuko chini kabisa. Akaambia, kaifa yatruku khalilu khalila, mambo gani haya? Tumetoka pamoja, umekuja kunichukua nyumbani pamoja, leo tumefika hapa unaniacha mkono, vipi mambo haya yanatokea? Akaambia, isma ya Muhammad, wama minna illa lahu maqamu maalum, kila mmoja sisi miongoni mwetu tuna daraja zetu za kufika sehemu.
Naam.
Hapa kuna somo dokta, kuna mambo wewe huwezi kuyafanya, ushafahamu, mwachie yule ambaye yeye anaweza kuwayafanya. Unataka wasita sehemu kazini, kwenye serikali, basi tafuta mtu ambaye sehemu ile yuko juu, wala si vibaya. Yule anaweza akakufikisha safari yako. Jamani, tumefahamiana.
Naam.
Katika lugha hii tunasema connection. Mtu mwenye akili timamu anatakiwa lazima awe na nini?
Connection.
Connection. Ukiona unaishi peke yako huna connection, wewe ni mtu dunderhead, wazungu anasema ni mtu mjinga, hufai. Leo sisi tumekuja kwenye miji hii, nchi hii, wallahi tunaishi kama wafalme jinsi tulivyopokewa. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri.
Amina inshallah.
Sijui tumefahamiana. Tumekuja hapa wageni hapa kwenye huu mji Dodoma, lakini tunajihisi kama ni wenyeji. Kwa sababu ya nini?
Connection.
Kwa sababu ya connection.
Sijui tunafahamiana? Connection ni kitu kizuri sana.
Nataka niongeze kitu shekhe.
Naam dokta, naam.
Wakati tumekwenda Lodwar Kakuma, tulikwenda zaidi ya tarehe 10 ya mwezi wa 12.
Naam. Kakuma. Naam.
Tulifika pale siku ya Alhamis, tunaondoka na ndege ya alfajiri Nairobi saa 2:30 hivi tukawa tuko Lodwar. Baadaye tukapata hoteli tukapumzika. Saa 6 tulianza safari kwa gari ndogo hizi Probox kuelekea Kakuma. Tulifika Kakuma kwa kuchelewa kwa sababu baada ya lisali moja tu gari moja iliharibika.
Pole.
Ikabidi tupaki pale kushughulikia gari mpaka kuja kupata gari nyingine ilikuwa saa 9.
Pole.
Kwa hiyo tuliondoka pale tukafika bai saa 12 Lodwar, amini Kakuma Center. Tukatafuta hoteli tukapumzika, tukalala. Asubuhi tukaondoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kibali. Wenyeji wetu wale wa kambi wana taratibu nyingi sana za kupata vibali kuruhusu mtu kuingia kule kufanya kazi ya dini na au hata mambo mengine. Kwa katuitisha pasipoti zetu tukaondoka na vijana wangu tukaenda. Tulipofika pale, nataka nizungumzie connection.
Connection kabisa.
Taarifa ikaja kwamba kambi imefungwa. Kila inapofika wa tarehe 3 mwezi wa 12 kambi huwa inafungwa. Kwa hiyo hakuna tena uwezekano wa kutoa kibali kwa ajili ya kufanya mkutano kuingia kule kambini.
Harakati yoyote.
Wenyeji walisema vitu vingi sana, ni wakimbizi unajua na wenyewe. Walimuomba sana yule camp manager sana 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 sana. Lakini mwisho wa siku ikaonekana haiwezekani. Mimi nikawaomba wenyeji watoke nje waniruhusu nikae na camp manager. Kakaa na camp manager, tukazungumza. Nitumie tu hilo neno litoshe.
Kabisa.
Tukazungumza.
Naam.
Wakati najitambulisha akampigia mkubwa niliyemtaja kwamba kwa nini niko Kenya, kwa nini niko Nairobi, tunafanya kazi za dini, tunatengeneza mambo ya amani na nini. Baada ya dakika 3-4 za mazungumzo yao,
Mashaallah.
wakasema wanatupatia kibali cha miezi 3.
Ya Rab.
Wakati tayari tulishanyimwa kibali.
Kibali.
Mimi nikamwambia hapana, naomba kukaa 2 weeks, siku 14, 14 days.
Bas.
Hizo mimi ndo zinanitosha, siwezi kukaa muda wote. Akasema hamna shida. Basi nikatoka nje, nikawaambia wenyeji kweli tukashughulikiwa, tukapata barua ya kibali siku ile ile, na vijana wangu walikuwa tena wamesharudi.
Mashaallah.
Tukapata barua ya kibali na Jumamosi tukaanza mikutano. Jumapili ikapigwa fitina moja mbaya sana, mkutano ukasimamishwa.
Ya Rab.
Kwa sababu nakumbuka Jumapili wakati niko jukwani wakaniletea taarifa kwamba mkutano usimame. Tukafunga mkutano tukarudi, na wanajeshi wangu wananilinda, tukarudi na timu yangu mpaka hoteli. Asubuhi tukaambiwa tukakutane na kiongozi yule aliyesimamisha ambaye ni mkuu wa security.
Ndio.
Tulipofika kwa mkuu wa security, wakati tunazungumza, mimi nikamtext yule mkubwa wa mwanzo connection. Dakika ile ile ikapigwa simu na tukaambiwa tuendelee na kazi yetu.
Ya Rab.
Tukarudi tena tukaendelea na kazi. Kazi iliyokuwa kubwa, watu wakaupenda Uislamu, ujumbe ukawa umekwenda kwa kina.
Naam.
Nataka nithibitishe kwamba wakati mwingine connection inakufanyia hata yale yasiyowezekana yawe, ambayo wewe mwenyewe kibinadamu yangekuwa kwako magumu, lakini kwa sababu ya connection watu wanaweza kusaidia.
Naam. Kabisa akawe. Ningo. Kabisa. Daktari amezungumza swala muhimu sana. Mwanadamu tunatakikana lazima ipatikane ittisal. Tuko mtangazaji wetu, connection ni kitu muhimu sana katika maisha. Connection kama ile ilikatika wakati mtume wa mwanzo nashuka wahai, Jibrili akakata akawahaji. Mwanzo mtume alikuwa akimwogopa Jibrili, lakini alivyokata kuwahaji akamtamani Jibrili. Hapa inaonekana hata nyumbani kuna siku natakiwa ughibu, kwa sababu mtu ukiwa mbali kidogo mapenzi yanazidi. Hata kwa jamaa zako kuwatembelea, sio kila wakati, kuna muda unapotea. Ukipotea mapenzi yao yanazidi.
Siwe kila siku upo tu.
Hadithi ya Mtume. Upo pale, cha mchana upo, cha usiku.
Kiangazi umo,
Hapa unanikumbusha umo.
vuli umo, kiangazi umo, masika umo, kila wakikutazama umo, pakiamshwa asubuhi umo, chai na umo.
Yuko bwana umo kabisa. Umo. Umo. Umo.
Haifai.
Alikuweko mmoja huyo. Yeye alikuwa akienda kwa ndugu yake usubuhi wakati wa dhuhuri ule. Bas akifika pale wakati wa msosi yeye ndo anahudhuria. Sasa wakati wa msosi na
Anafanya timing ya mambo yetu.
utafikiri anapigiwa simu. Naam, ticha upo? Utafikiri wanamcall, kumbe akoliwi. Siku moja jamaa alivyomuona anakuja chakula akapiga teke chini ya mvungu kaingia. Hakuweza kuvumilia. Sheikh Saidi yupo. Shikamoo. Sasa akakaa pale, jamaa kakaa kwenye kiti anaangalia yule libasta. Anaangalia akasimama mbele, na waitu usalli rakamia. Allahu akbar.
Anaswali ngapi?
Rakamia.
Mwenyeji mgeni anaswali
Mwenyeji anaswali rakamia.
ili amfanye mgeni achoke, ili achukue msosi.
Aondoke rakamia nyingi. Ili akiochoka msosi atakula peke yake. Sasa toka. Basi yule bwana akamuuliza, shemeji, choo kiko wapi? Akaambia choo kiko hapa. Bwana akatia udhu, akaja nyuma ya mwenyeji. Na waitu swali mpaka kesho alfajiri. Allahu akbar.
Du,
Na waitu swali mpaka kesho.
alfajiri huyu mia huyu.
Sasa mia zitaisha. Alfajiri kale. Jamaa akamwacha ujinga wewe. Lete chakula tule. Sijui tumefahamiana.
Naam,
Sasa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidina Jibril alipotea.
hamuoni tena.
Naam, pale walipokuja hawa mabwana wakawa wamekwenda kwa Mayahudi, nani Makuraish. Yani kabla Isra, Makuraish walitoka wakenda kwa Mayahudi kuuliza, kweli huyu ni mtume wa kweli? Tuhakiki. Unajua wa Maka, Madina
Makureshi ni wakazi wa Maka, wanakwenda kwa Mayahudi ambao wao wana historia ya uwepo wa manabii kabla ya mtume.
kabisa. Naam.
Kwa hiyo wanataka kujua labda wao wana taarifa zozote za uwepo wa mfano mtume kama huyu.
Naam. Asante. Tena anatokea katika sehemu zetu. Na hiyo kitu bado iko mpaka sasa hivi. Utaona mtu anaanza kukupekua ati hivi nani. Yaani kuna watu uko nao lakini hawakuamini, unashangaa. Sasa unajiuliza hawa watu wa aina gani? Na wakipekua akikuona unaona ni mtu
Sahihi.
sahihi, una ubora na Mungu amekuchagua, yalobakia mengine ya binadamu. Sijui tumefahamiana. Lakini kama wewe unaojua ukiona watu hivyo unasikia kidogo unyonge. Sijui tumefahamiana.
Naam.
Sasa wakaenda wakaambia, muulizeni masala nani ashabul kahfi, muulizeni nani Dhulqarnaini, muulizeni wayasalunaka anir ruh, muulizeni kuhusu roho. Akikujibuni haya matatu, huyu atakuwa ni mtume wa kweli. Ndo wakaenda kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamuuliza mambo matatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akawaambia, kesho nitakupeni jawabu, yani kesho nitakwambieni. Hakusema insha Allah. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya 15, 15, wengine wanasema mwezi kamili, shahr kamili, Jibrili hajashuka. Kutaka kuwekwa adabu Mtume Muhammad na kufundishwa sisi umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaambiwa siku wahi umekuja, wale watu kabla wanasema shetani wake amemuhama, hamletei tena taarifa. Mfano sisi tunavyofanya dawa, watu waseme mbona tayari hawaonekani tena, washafilisika, mambo yao yashakuwa mabaya, harakati zetu kwa sababu hawajatuona. Ndio alozungumza kwa bwana Mtume. Mtume akawa anahuzunika sana. Ndio akashuka Jibril anamwambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka fi nafsik. Aya zikashuka, usiseme chochote kuwa nitakujibu ni kesho, nitafanya hichi, isipokuwa mseme insha Allah. Kisha ndo zikaanza aya, akajibiwa innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna Allah rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Ashabul Kahf. Akafunguliwa wote habari zao. La ilaha illa Allah. Yani mtume alikuwa ni wa ajabu sana dokta.
Naam.
Anaeleza habari za watu wa hajawaona,
Na hakuna mtu amemhadithia.
hakuna mtu amemhadithia katika binadamu. Akaambiwa, kisha akaambiwa wayasalunaka an dhil qarnain, tupe habari za bwana mwenye pembe mbili. Akasema huo huyu kenda mashariki na magharibi. Na mwisho wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu ruhu. Kuli ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila, sema ruhu hakuna mtu ambaye anaweza kuijua, na hamjapewa nyinyi mnaoisachi ruhu katika elimu illa qalila, isipokuwa ndogo tu. Mambo mangapi hayo kayajibu?
Matatu.
Lakini hawajamwamini. Maana yake watu sio kila wanalolitaka wakupe ufanye, usifikiri watakukubalia baada ya kuwajibu. Hilo somo tumelipata.
Lugha nyingine kwamba unaweza ukawa watu wanakujaji juu ya jambo fulani na wakasema lau ingekuwa hivi ndiyo sawa, na ukawa hivyo na bado akasema si tulikwambieni.
Hakika hii ndo halisia. Ndio sasa hapa tunasoma somo kuwaridhisha. Anasema alamatul fashli an tuhawilu irda aljamii. Ukitaka kufeli, dalili ya wazi ni kupambana kutaka kuwaridhisha wote. Huwezi kuwaridhisha wote, dokta. Hapa tumesoma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumesoma ndole ichuha alitoka na nani? Na mtoto wake, kutaka kumwambia, maana mwanawe alikuwa haeleweki. Akaambia tutoke na punda wetu. Wakatoka na punda wake, yule punda wamempanda wawili, wanakwenda. Wakapita sehemu, watu wakasema hawana huruma, angalia kipunda kidogo, watu wawili.
Umepanda watu wawili,
Baba akaambia, nasikia mwanangu, tushuke, wacha nipande mimi. Baba mtoto akashuka, akapanda baba, mtoto akashika kamba. Wakisogea mbele, angalia wazee wa siku hizi hawana adabu wala hawajui vibaya. Baada ya kumpakia mwanawe, anapanda yeye, kisha kula chumvi nyingi. Akaambia, mwanangu, asamit, umesikia? Akaambia, naam, nimesikia. Basi panda wewe mwanangu. Kupanda wanakwenda mbele, asema alhamdulillah, watoto wa siku hizi hawana adabu.
yaani baba anatembea kwa mguu, punda kapanda mtoto.
Babake anatembea, punda kapanda mtoto.
Subhanallah.
Basi akaambia, mwanangu, tushuke tutembee kwa miguu.
Wanatembea na miguu yao,
Wakatembea, watu wakasema hawana akili, mnyama wanaye
lakini wenyewe wanatembea kwa miguu.
basi wakaamua ule punda wa mbebe wao, mmoja akakamata mbele, mmoja akakamata nyuma, akasema ya Mungu, aljululu fululu, baada watu wabebe ule punda. Lakini basi walikaa kitako, akaambia wanangu, ridha nasu ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni kitu kisichowezekana.
Na hapo pia sasa hata pia lenyewe lisemwa tena kwamba badala ya punda wabebe wao, wao wanambeba punda.
Alafu wao wanabeba punda. Sasa hiyo ndio watu tunavyoishi nao. Sijui tumefahamiana habibi.
Sana kabisa.
Mtume anatufundisha mambo mengi. Sasa Jibril naam.
Maneno haya kinachomaanisha mwanadamu katika maisha yake anatakiwa experience kwamba huwezi kuwaridhisha walimwengu katika maisha yako, huwezi kuwaridhisha watu wote katika maisha yako. Fanya kile ambacho kina maslahi na wewe na kina maslahi na Mola wako na yanayokuzunguka. Usisubiri kufanya ambacho kitawafanya watu waridhie na kukifurahia. Hiyo katu abadani haiwezekani.
Kweli na Qur'ani nasema wa khudh ma ataituka wa kun minashakirin, wewe chukua tulivyokupa Bwana, kisha sema alhamdulillah. Maana anaweza kukusabia hey, baba vingi hivyo, wewe chukua tulivyokupa, kisha sema alhamdulillah. Huyo ndo mtu mwenye akili timamu.
Naam.
Tuna dakika ngapi zilizobakia?
Na dakika zime kuelekea saa 5 kama dakika 7 tu hivi.
Subhanallah.
Nadhani maudhui ishie hapa, tutaipatia muda, tutaendelea, vitu bado vipo,
Naam.
na nadhani tuiache hapa na turuhusu tu maswali machache angalau kwa dakika hizi 10 na simu zije.
Naam.
Nadhani simu yetu kwa wale wanaopenda kutupigia simu 0710 800 400, utapiga moja kwa moja hapa ha?
Naam.
Kwenye iPhone 0710 800 400. Hiyo ndio namba ya kutupigia kufanya mawasiliano. Kama una swali lolote linalohusiana na maudhui yetu ya leo, Utatupigia kwenye namba ya 0710 800 400 kama ilivyo ada. Tafadhali, swali la dini lolote linalohusiana na dini, si lazima liwe na Isra Miraji tu. Shekhe yuko hapa na yuko tayari kujibu maswali yenu. Kwa yule ambaye angependa kutaka kujua, tupigie kwa namba 0710 800 400 kutoka nchi yoyote duniani. Ukiwa Asia, Amerika, ukiwa Afrika, Ulaya na kawaida na kadhalika.
Asante dokta.
Naam.
Kuna zawadi Mtume alipewa katika safari hiyo dokta.
Safari ya Isra?
Naam, kuna zawadi alipewa, gifti, na ilikuwa kuna uwezekano zawadi ile akapewa duniani, lakini kuna zawadi nyingine huwezi kuzitoa hadharani.
Naam.
Anasema Waswahili, usimwage mchele kwenye nini?
Kuku wengi. Sasa mimi naomba hiyo zawadi ibaki kuwa
Kabisa.
tuipangie muda.
Kabisa.
Kesho Mungu akipenda watu wajue zawadi gani mtume alipewa katika safari ya Isra na Miraji, na lengo la kupewa zawadi hilo ni nini, aliyempa zawadi hiyo ni nani?
Kabisa. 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 Nani?
Jibril, wale mitume, Mola mwenyewe. Bas tutapata faida kubwa kesho insha Allah.
Kabisa. Inshallah.
0710 800 400 kwa wale wanaotaka kuuliza maswali, unaweza kutupigia kwa namba hizo. Nadhani wasikilizaji wetu wengi wamefurahia jambo hili, wameamua kuwa watulivu. Labda kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, TikTok, kama kuna swali lolote, na endapo tutapata simu hapa, basi tutaungana nanyi moja kwa moja. Lakini hii ni dalili kwamba watu wamestafidi na wameridhika kwa yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa.
Kuna swali,
Naam,
kuna Ade anasema assalamu alaikum, mwanaume atosheki na mke mmoja, ni kweli na ni kivipi na kwa nini?
asante.
Lako dokta hilo.
Shekhe, hata wewe unaweza kulijibu tu.
Hapana, lako hilo baba, la kisayansi hilo.
Sababu ya mwanamume kutokutosheka na mwanamke mmoja, hiyo kwanza ni kanuni ya kiekolojia, kanuni ya kiviumbe. Mwenyezi Mungu amewaumba wanamume wa aina tofauti. Kuna wanamume katika wanyama, wanamume katika wadudu, wanamume katika ndege, wanamume katika binadamu. Makundi yote haya ya kiekolojia yanaonyesha kwamba wanamume wenye tabia ya kujamiana, yani viumbe vyenye tabia ya kujamiana, basi huwa wanamume wanapenda kuwa na jinsia tofauti zaidi ya mmoja. Ndiyo maana hata unapowakuta ndovu, tembo wale, kundi kubwa mwanamume anaweza kuwa mmoja ama wawili wanamiliki pale. Ndio unaweza kuwakuta simba wanaoishi makundi, dume anakuwa mmoja, majike wanakuwa wengi. Njiwa, dume mmoja, jike wengi. Kuku hawa tunaowafuga, hata watafiti wamekubaliana kwamba dume moja la jogoo linahitaji kuwa na majike 7. Maanake hiyo ni kanuni ya kimaumbile ya kiekolojia ambayo wanamume wanahitaji kuwa na ziada. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kanuni ya kimaumbile kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba wanamume wawe wanahitaji zaidi ya kimoja, na mwanamke Mungu amemuumbia kama kuridhiwa. Mume mmoja, mwanamume mmoja anaweza kumtosheleza ikiwa mwanamume ameweza kujua majukumu yake na kuyatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hiyo ni tabia ya kimaumbile. Lakini kwa kulitambua hilo la tabia ya kimaumbile, ndio Mwenyezi Mungu akasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba'a, basi nyinyi wanamume oweni katika wanawake mnaopendezwa nao wawili, watatu ama wanne peke yake. Hii inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anamfahamu mwanadamu kuwa ni kiumbe mwenye tamaa. Mwanamume ni kiumbe mwenye tamaa. Na siku zote mpaka mwanamume amewekewa idadi kwamba mwisho wa 4, tafsiri yake angeruhusiwa hata kijiji kizima anawezana nacho. Kwa hiyo hayo ni maumbile, ni maumbile ndugu yangu, sio jambo la kujilaumu. Na mtu yeyote anayetaka kukanusha kanuni ya kimaumbile, basi ni lazima aishi kwa dhiki na shida, kwa sababu kanuni ya maumbile ndiyo inaendana na mahitaji ya mwili wako. Naam.
Naam, kuna huyu ameuliza yeye hapa swali lake, Nisome kama alivyouliza. Anaitwa Mpemba Halisi, anasema mimi swali langu ni moja tu, kwa nini Allah amekuwa mbaguzi kwa viumbe wake? Sasa yeye ameuliza hivyo.
Amebaguaje? Manake kuna ufafanuzi hapo.
Na mimi nimepata tabu hapa.
Angesema amebaguaje au mfano gani wa kubagua ingetusaidia.
Nimeeleza.
Labda apige simu ili tusaidie kusikia huo ubaguzi aliyouona,
Yes.
ili tuweze.
Atumie fursa hiyo. Namba ya simu ambayo tumeitaja hapa ni 0710 800 400. Tumia namba hiyo, unaweza kupiga simu ili ufafanue swali lako. Kwa mfano Mpemba Halisi yeye ameuliza hivyo, kidogo umetupa utata kwenye maelezo. Sasa sijajua sehemu gani ambayo ulikuwa unataka kuipatia ufafanuzi zaidi au ulikuwa umejielekeza wapi zaidi, lakini tumia fursa hiyo.
Anasema Mwenyezi Mungu amefanya ubaguzi.
Yes.
Kama yeye mwanaume labda alitaka umbwe mwanamke.
Je, watoto ingekuwa wanawake tungezalianaje sasa?
Watu wote wangekuwa wanawake. Tungezalianaje?
Oh.
Swala la ubaguzi hapo halipo, lakini kwa lengo la labda kama atazungumzia rangi, kwa nini awe weupe au weusi, Mwenyezi Mungu ameshaeleza ndani ya Qur'ani, lengo ni watu wapate kutambuana.
Hapo. Watu kutambuana.
Mataifa, ukabila, hiyo ni kwa ajili ya kutambuana.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani tu shida kubwa angetusaidia amelenga nini hasa, tungepata fursa nzuri zaidi.
Kutupigia simu. Naam. Kabisa.
Kama kuna swali jingine tunaweza kuendelea.
Naam.
Tukumbushe tu kwamba namba ya simu ni 0710 800 400 ndio namba ambayo unaweza kuitumia. Unaweza kupiga simu sasa hivi ili tusikie kama una swali, kama alivyosema Alhaji hapa kwamba inawezekana likawa ndani ya kile ambacho tumekizungumza leo au nje, lakini ikaleta maana ya kile ambacho tunajaribu kukizungumza kwa siku ya leo pia, na itakuwa vizuri zaidi ukatumia namba hiyo ya 0710 800 400. Kufanya hivyo itakuwa vizuri zaidi. Lakini kwenye upande wa maswali kwa wale ambao wanatuandikia huku, anasema Dr. Sulle, mimi mume wangu ni muhuni vibaya mpaka anasema nimechoka, hata hisia naye sina. Je, kudai talaka ni vibaya?
Sheikh, swali hilo.
Naam.
Yeye anasema mume wake ni muhuni sana, imefika mahala amechoshwa na uhuni wa mume. Manake hapa anamaanisha mwanamume fyagia fyagia, anapita kila kona, ni kama kanzu pana, kila anapopita kwenye miba inazolewa tu.
Naam, sheria kama ilivyokuwa imekuja, mwanamke huyu kwanza astahimili, amuombe Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mfanyaji ibada azidishe katika ibada, amke sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mwenye kubadilisha nyoyo na mwenye kubadilisha hali. Ainuke, ya muhawil al-ahwal, ya Rabbi, badilisha hali ya mume wangu. Na hii iliwahi kutokea, mwanamke alikuwa anaomba dua sana, mume alikuwa hakuna dhambi alikuwa hajaifanya, lakini kutokana na wakati wetu umekuwa wa dhiki, tutashindwa kuweza kutoa manufaa kama haya. Lakini mume baadaye alibadilika sana, kwa sababu kamwelekezea yule ambaye alomuumba.
Mimi naweza kuongeza kitu hapo cha haraka.
Naam, naam.
Namkumbusha ndo mama yetu huyu na ibada ya kufanya, aweke nia kati ya siku 3, 7, 21, lakini haitazidi 40 na si lazima ziwe mfululizo.
Naam.
Ataamka usiku, atasali rakaa 2 sunnatul haja, na katika rakaa ya mwisho ataleta kunuti.
Naam.
Lakini akishafika Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairu fima ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Akishafika hapa atataja jina la mume wake anayemkusudia na kumwelekeza Mwenyezi Mungu anamtaka huyo mtu, huyo mumewe aweje. Wallahi, dua hii imekuwa na matokeo ya uhakika na hakuna mtu tumempatia dua hii na Sheikh Muhammad hakufanikiwa katika dhiki. Ikiwa una mume, ikiwa una mke ana tabia mbaya, mume ana tabia mbaya, mtoto ana tabia mbaya, kazini kiongozi, bosi wako ana tabia mbaya, yani dhiki, fanya hivi kama we ni Muislamu, majibu yatakayokuja yatakuridhisha, na inshallah ndani ya siku 40 au kabla ya siku 40, majibu yatakuwa ni yenye kukufurahisha na Mungu atamfinyanga mara ya pili huyo ambaye anautesa moyo wako na shida zako.
Amin inshallah. Amin.
Kwa mara nyingi kudai talaka si kitu kizuri sana.
Huwezi kuolewa, ataolewa na nani?
Talaka ni kitu anachukiwa.
Atakuwaje na wewe atakayemoa?
Naam, naam, talaka inachukiwa na Mwenyezi Mungu. Ni nini anasema talaka ni yes, talaka ni ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu haipendi.
Inatikisha arshi ya Mwenyezi Mungu iliyokasirikiwa.
Kwa hiyo si vizuri sana kuomba talaka na kuamua kuachwa katika mazingira kama hayo. Naam.
Naam, kuna ndugu yetu mmoja hapa, yeye anakupongeza tu Alhaji Dr. Sulle, anasema ila Dr. Sulle umetoka mbali na dini, umezunguka huku na kule mpaka leo mnapatikana live, Mungu akutunze.
Amin.
Kwa sote, amina inshallah.
Haya, anasema ukiwa na dhiki ufanye vipi? Sijaelewa, please, dua gani ya kusoma?
Hiyo hiyo tuliyoitaja ni nzuri, lakini dua nyingine nzuri kwa Waislamu, ukiona dhiki zimekuzidi, kithirisha kumswalia Mtume. Wallahi hakuna ibada kubwa kama kumswalia Mtume. Ibada ya salatu ala nabii inajibu tatizo lolote, na ukitaka kujua katika ibada bora na yenye thamani ni salatu ala nabii. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima.
Salli. Allahumma salli.
Ibada ina asiri kubwa sana. Wewe uliyefungwa vifungo, dhiki zimekushika, madeni yamekusumbua, ndoa haina amani, watoto wana shida, basi ukiacha hayo, tumia muda wako mwingi kufanya salatu ala nabii. Mtakie rehema sana Mtume, utafanikiwa. Yani haina mjadala, haina mjadala. Mtu anayedumu na salatu ala nabii kufanikiwa huwa ni kama vile kutia chakula mdomoni na kumeza.
Naam, nafikiri tu kama kutoka kuna simu
Shekhe pia anaweza kuongeza kitu.
anaweza kuongeza kitu kabla hatujaenda kukamilisha kipindi chetu kwa siku ya leo.
Alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambia, ya Rasulullah, nataka nikuswalie katika siku nusu ya siku. Mtume akaambia utapata mambo mengi, lakini ukizidisha ni kheri. Akaambia robo. Mtume akaambia ukizidisha ni kheri. Akaambia nitajalia salati siku yangu nzima na kuswalia wewe.
Naam.
Mtume akaambia ukifanya hivyo tukfahamak, kama una mawazo Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Watuqdha dainak, kama una madeni Mola atakulipia. Kisha akasema watughfar dhambak, na kama una madhambi utasamehewa madhambi yako kwa sababu ya kumswalia Mtume. Na kumsalia Mtume unaweza ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, inatosha. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Ukizileta hizi ambazo ni sigha ndogo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hizi tatu kwa fupi pia unaweza ukazitumia katika kumsalia Mtume.
Naam.
Naam, nafikiri tu kama kuna baadhi ya ndugu zetu wamekuwa wakiuliza, kuna mambo ambayo kidogo kama imekuwa ya kwao changamoto, lakini nafikiri namba za simu ndio hizo ambazo tumezitaja hapa za 07 10 800 400 ambazo Alhaji Dr. Sulle unaweza kumpigia kwa maelezo ya ziada au kwenye kile ambacho unatamani kukiuliza ili upate hiyo fursa nzuri kabisa ya kuongea naye akueleweshe changamoto ulionayo, unawezaje kuitatua. Nimeona kuna comment baadhi za watu wamekuwa wakiandika huku. Nafikiri tutumie namba hiyo ndio tunaweza kuitaja.
Namba yetu ya simu ni 0710 800 400, 0710 800 400. Ukipiga hiyo hivi sasa itakuwa mujarabu sana na tutapata maelezo mazuri, tutakusikia. Lakini ikifika saa 6 kamili simu itafungwa. Dr. Sulle naye mume wa familia kwa atahitaji kupumzika.
Sawa, nafikiri namba ndio hiyo, tunaweza kutumia kama ambavyo Alhaji ameweza kufafanua hapo, ambayo ni 0710 800 400. Namba ya simu ndio hiyo ya 0710 800 400.
Ukitumia namba hiyo ya simu utazungumza moja kwa moja na Alhaji Dr. Sulle. Na bahati nzuri Alhaji, ukiangalia huku kwenye TikTok ambako tuko live, watu wanatamani sana kipindi cha ndoto. Kuna comment nyingi sana zinakuja, watu wanaanza kuuliza huko kwenye issue za ndoto, ndoto, ndoto. Ndio nadhani wanakumbushia.
Sheikh Muhammad, maombi ya wasikilizaji wetu, tafsiri ya ndoto.
Naam. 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 Tafsiri za ndoto zipo, na ndoto ni katika, Mtume anasema juzu minan nubuwa, ni katika sehemu ya wahai ambao ulikuwa umebakia kwa wakati wetu. Ndoto inabashiria na ndoto inakuonya na ndoto vile vile inakuandalia. Na ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto ambayo anakuotesha Mwenyezi Mungu, kuna ndoto lamatul malaika, na kuna ndoto ambayo anakuotesha shetani, na kuna zile ndoto inaitwa adghathu ahlam, ndoto muhogo ambazo hazina chochote.
Mtoto muhogo ikoje Sheikh?
Ile unaweza ukawa jana tulisema umezaa mtoto wa kizungu.
No.
Alafu unataka mtoto wako.
No.
Au umefanya biashara, una vitu vyako, sema bwana hivi vitu 500 500, bukubuku, sema na 500 500, sema hapana bwana, bukubuku, mara umeshtuka. Ghafla unaamka watoto wanahitaji tena ada ya shule.
Shule
Kwa bora ufunike shuka tuambie basi lete hiyo 500 500.
hiyo 500. Hizo ndoto zile za baada alfajiri, ndoto za muhogo
Hiyo ndio ndoto zinaitwa muhogo hizo. Maanake hapo umelishwa matango pori.
hata pori. Kwa hiyo ndoto ni kitu muhimu. Inshallah kipatikana wasaa tutaeleza ndoto kwa kutumia kitabu cha Muhammad ibn Sirin.
No.
Huyo alikuwa ni bingwa wa ndoto, ambazo ndoto zote utazipata kama ndoto alizokuwa nazo Saidina Yusuf zimepambanuliwa. Ndoto aliona Saidina Ibrahim, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, na kuona kuwa nakuchinja we, kumbe ilikuwa wahai. Fandhur madha tara, na mtoto akaambia fanya vile ulivyokuwa umeamrishwa. Kuna ndoto zinakubashiria wewe utakuwa tajiri, richest, kama ndoto ya Yusuf aliona kuwa yeye nyota na jua na mwezi zina nini, zinamsujudia. Kuna ndoto zinabashiri ufukara, kama ndoto ambayo aliiona mfalme. Kwa hiyo maskini kaona ndoto ya utajiri, lakini tajiri kaona ndoto ya nini? Ya umaskini. Ndio nchi nzima miaka 7 pakapatikana na njaa. Hizi ndoto zote zipo, na ndoto zinaelezea uhalisia wa maisha yako yote, utafaulu ama utafeli. Ndio hiyo. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Sawa. Mtazamaji, tukipata fursa kama alivyozungumza hapa Alhaji pamoja na Sheikh Mohamed kuhusiana na ndoto tutaangazia. Na mimi nitatamani sana kwa sababu naona maoni ya watu ni mengi, ndugu zetu wamekuwa wakitamani sana kupata maelezo ya juu ya ndoto ambazo zimewatatiza, na naamini siku hiyo tutapata simu nyingi sana. Tutapata simu nyingi sana, tutapata comment nyingi sana, wenye maswali watauliza, na itakuwa vizuri zaidi tukatenga muda wa kutosheleza ili tutoe majibu ya kile ambacho inawezekana ndugu zetu wamekuwa wakitatizwa nao au tafsiri ya ndoto ambazo wamekuwa wakiziota. Mimi niwashukuru sana kwanza kwa somo la leo. Naamini kwa mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia atakuwa akapata kitu cha ziada, ameongeza kitu kutoka tulivyo kwa jana tulivyoanza leo na namna ambavyo tunaendelea. Na hii tuichukue kama funzo. Tunapata kisa, lakini tulichukue kama funzo, tuishi kwenye maisha hayo, tunaweza kufanikiwa na kufika mbali zaidi.
Naam.
Mimi niwashukuru sana mwalimu. Shukrani sana.
Shukran jazila, barakallah.
Namna ambavyo unahadithia kisa unaweza ukaona una enjoy, una enjoy.
Asante, shukran sana,
Yaani unafurahia kile ambacho unakisikia.
asante sana,
Kwa sababu unacheka kidogo, unaleta maana fulani hivi, kitu ambacho hakifikiriki kirahisi, lakini mwisho wa siku basi ujumbe unafika. Na kwa mtazamaji wetu ambaye amekuwa akitufuatilia kupitia Islaah Islamic TV, atakuwa kaenjoy, amepata elimu, ameongeza maarifa pia.
asante sana, asante sana, shukran, asante dokta
Alhaji, shukran.
Naam. Asante sana.
Najua mwamba
Amiambali.
Nashukuru.
wa miambani. Na mtazamaji, shukran nawe pia kwa kutufuatilia kupitia TikTok. Tumekuwa live kwa muda wote. Shukran sana kwa kutufuatilia huko. Usichoke kutufuata Islaah Islamic TV TikTok, lakini pia Instagram, mtandao wa Feed pamoja na Facebook. Huko kote andika Islaah Islamic TV, utapata nafasi ya kuungana nasi kwenye matukio yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyaweka, lakini pia kupitia Islaah Islamic TV YouTube channel. Hakika huko nako usiache kusubscribe channel yetu, kisha ukalike na kushare pia.
Hiyo itakupa fursa nzuri ya kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tutakuwa tumeziweka taarifa zetu kwenye upande huo. Ni kuhakikishie tu kwamba tutaendelea kukuletea vipindi vyetu hivi maalum, lakini pia vipindi mbalimbali ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako ili uwe na wasaa mzuri wa kuweza kufuatilia na kupata elimu ya kile ambacho kinafanyika. Tumedhamiria kufanya hivyo kwa lengo moja tu la kuwa wamoja na kupata ufahamu wa mambo ambayo hakika Mwenyezi Mungu yanampendeza. Ni kushukuru Jay Waradha, director ambaye yeye amekuwa nyuma ya kamera, amefanya kazi kubwa sana ya kuleta picha hizi hapo ulipo. Lakini mimi naitwa Ali Ngamba, hapa wageni wangu hii leo nimekuwa naye Sheikh Muhammad Omar Al-Alawi kutoka nchini Kenya. Tumekuwa naye kwa siku ya pili leo na naamini tutaendelea kuwa naye kwa ajili ya kutoa madini haya ambayo amekuwa nayo. Hajapenda kukaa nayo peke yake, anataka tushare pamoja, basi tupate kile ambacho tunastahili. Lakini pia Alhaji Dr. Sulle amekuwepo hapa, mkurugenzi wa Islaah Islamic TV, lakini pia mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu, pamoja na Sheikh Said ambaye hakika amefanya kazi kubwa sana. Mwanzoni kabisa amekuwa akitusomea Quran tukufu hapa, sauti maridadi kabisa. Basi yote hayo yanajumuisha kipindi hiki ambacho tumekuletea. Asante na endelea kutufuatilia. Hii ni Islaah Islamic TV.